Tuangalie watu wahalifu hawa wanatangaza kabisa kwamba sasa tunaelekeza nguvu zetu huku.
Yaani unajua Fatma, kitu ambacho kipo sasa hivi ni tofauti na zamani. Wahalifu mtandao kipindi cha awali walikuwa wakifanya uhalifu lakini kwa siri. Sasa hivi wamekuwa na tabia ya kutangaza kwamba sasa hivi tunataka tufanye uhalifu wa aina fulani, tunataka tufanye uhalifu wa aina fulani. Hapo nyuma kidogo walikuwa wanavamia mabenki na walitangaza kwamba tuna target mabenki ya dunia, mabenki ya mataifa mbalimbali 30 na walifanikiwa pamoja na kutangaza huko. Kwa hiyo imeonyesha kwamba yani tulipofikia sasa hivi hawafanyi tena siri kama ilivyokuwa zamani.
Na imeshindikana kabisa kuwadhibiti kwa njia, licha ya kwamba wanatangaza kabisa kwamba wanafanya nini ama wanataka kufanya nini.
Hali ya kuwadhibiti imekuwa ni ngumu kutokana na mapungufu ambayo yapo kwenye upande wa udhibiti, na tayari tumeshagundua mapungufu na tumeshajadili mara kwa mara kwamba tuna mapungufu 11 ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi, lakini bado pia jitihada za kufikia malengo zimekuwa ziko chini.
Nini tatizo? Kwa nini zinakuwa chini? Hiyo mapungufu hayo 11 kwa maana ya kwamba kimataifa sasa.
Ndio.
Ehe, nini kinakuwa tatizo?
Tatizo ni kwamba unajua, tumekuwa tukizungumza sana, tumegundua tatizo, lakini sasa kuelekeza nguvu zetu na kupata wale watu ambao ni right skill set inakuwa ni changamoto. Unajua, na kama sasa hivi unaona ni tatizo la janga la mataifa mengi kwamba unakuta kwenye maeneo haya ya kudhibiti watendaji wanakuwa kidogo uwezo wao uko chini, na wahalifu kumbuka kwamba kila siku wao wako wanajinoa na wana uwezo ambao uko juu. Kwa hiyo unakuta za kufanya uhalifu.
Kutafuta njia mpya za.
Kwa hiyo unakuta wanaodhibiti uwezo unakuwa chini kidogo, na wanaofanya sasa uhalifu uwezo wao uko juu zaidi. Kwa hiyo obviously vita vinakuwa vigumu.
Kwa hivyo kinachobakia sasa ni kutoa tahadhari tu.
Of course tunatoa tahadhari. Unajua kimsingi ndio maana tunasema umuhimu wa awareness, kwamba unapomweleza mtu kwamba kuna hili na unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki, inasaidia kwa kiasi fulani.
Kwa hali ambayo tumefikia sasa, nini ambacho kinaweza kufanyika? Wananchi wanapaswa kufanya nini haswa?
Sasa hivi mfano naweza kuambia kitu kimoja. Kwa mfano nchi ya Marekani, ofisi ya mkurugenzi wa National Intelligence ya Marekani wameshaanza kampeni ya inaitwa Travel Awareness, ambapo kauli mbiu inasema know the risk and raise your shield. Maana yake kwamba ujue matatizo ambayo yapo na unyanyue ngao. Na kimsingi ni kwamba ukiangalia kitu ambacho mimi nakiona ni cha muhimu ni kwamba mataifa tuwe sasa tunajaribu kukuza hili swala la awareness kwa wananchi ili waweze kujua namna gani wanaweza kujilinda. Na mfano kwenye swala hili la Olympic kuna mambo matatu ya msingi au maeneo matatu ya msingi umeona na ambao wahalifu wanategemea wana target. Moja ni kwamba kuna hizi wifi, hizi hotspots ambazo zinatolewa bure. Na kimsingi pale inakuwa ni rahisi kwa mhalifu kuweza kugundua mtu anawasiliana nini, anafanya muamala gani na vitu kama vile. Kwa hiyo wameambiwa huo kuna umakini. Sio kila hotspot tu wewe unajiunganisha, unaweza kukuta nyingine ni ambayo mhalifu ametegesha kwa ajili ya kuchukua taarifa za watu. Swala lingine ni hilo la ununuzi wa tiketi. Unajua sasa hivi tuna mataifa mengi yanajaribu kufanya ununuzi wa vitu viende kielektroniki, lakini kumbuka zina athari zake. Kwa hiyo unaweza ukanunua tiketi au unajaza taarifa zako kufanya kununua tiketi fulani, lakini unakuta kwamba umeishia mikononi mwa wahalifu. Kwa hiyo vitu kama hivyo wamepewa tahadhari watu wawe makini na kujua kwamba vipo, kwa hiyo wakae vizuri. Na kikubwa tu ni kwamba haya mambo ya wahalifu kuweza kufanikiwa ni kwamba panapotokea matukio ya kidunia, wao wanakuwa wanaweza sana kukamata watu wengi, maanake watu wengi wanakuwa wako interested ku either ku connect wenyewe ama kufanya kununua labda ni ticket ama kufanya nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kuwapata watu wengi.
Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na tahadhari, kila mtu awe na tahadhari. Sasa kama hili naliona kama hata nchi za kimataifa kubwa ulimwenguni nazo zimekuwa zinaonyesha kushindwa kwenye hili. Kwa nchi kama sisi Tanzania sasa tunafanyaje hapa?
Na hapo ndo tatizo ambalo naliona kwamba ni kubwa. Nafikiri ni kujipanga zaidi. Unajua tumekuwa tukizungumza swala moja la collaboration, kushirikiana kwenye ngazi ya kitaifa na ngazi ya kimataifa, kwa sababu kumbuka huu uhalifu unafanyika bila mipaka.
Mhalifu kutoka sehemu yoyote anafanya uhalifu kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ili changamoto ambayo tunayo, tunashindwa kushirikiana kwenye masuala ya taarifa, intelijensia ya masuala haya, inasababisha hivi vitu vinakuwa vinatupa shida katika ngazi ya kidunia. Na kwenye nchi ndogo kama hizi zetu ambazo teknolojia tunajiingiza kwenye teknolojia, lakini upande wa udhibiti tunakuwa tuko dhaifu, ni kwamba ndio tunakaa katika hali ambayo si nzuri sana.
Kwa hivyo ni tahadhari tuendelee kuchukua.
Tuendelee kuchukua tahadhari.
Shukran sana Yusuph Kileo kwa kuwa nami hapa studio kwa wakati huu.
Asante.
Ni Yusuph Kileo, yeye ni mtaalamu wa usalama katika mitandao. Tulikuwa tukizungumza hapo kuhusiana na tatizo kubwa ambalo linaendelea kukua la ni tatizo la
Masuala ya uhalifu katika mitandao kuelekea kwenye
masuala wa uhalifu. Yamenichanganya hapa kidogo. Ni tatizo la masuala ya uhalifu wa kimitandao.